Kwa majina naitwa F9052 PC John, natoka ofisi ya RTO mkoa wa Katavi, kitengo cha dawati ya elimu ya usalama barabarani. Leo tunataka tuzungumzie sana sana matumizi ya taa za barabarani au wenyewe wanasema traffic light.
Mm.
Mhm.
Tunataka tuzungumzie kuhusu matumizi ya taa za barabarani. Unajua tunaposema taa za barabarani, taa za barabarani ni mojawapo ya alama za barabara, na zile taa zimewekwa ni kwa sababu ya kuongoza magari na watumiaji wengine wa barabara, na zimesimama pale kwa niaba ya askari. Unajua haiwezekani kila sehemu kukawa na askari. Kwa sasa maana yake tumeweka taa, maana yake sasa ni mbadala wa askari. Kwa hiyo zinatoa ishara ambazo angekuwepo askari ndo angetoa ishara kama hizo.
Mm.
Kwa maana yake sasa unapo mheshimu askari barabarani, basi unatakiwa uheshimu na hizo taa kama unavyomheshimu askari barabarani, kwa sababu zimesimama mbadala wa askari au alama zote za barabarani unazokutana nazo, maana yake zimewekwa, zimesimama mbadala wa askari, ndio maana zikawekwa pale.
Mm.
Kwa hiyo maana yake sasa inatakiwa zile taa tuziheshimu.
Okay.
Mhm.
Na hizi taa zipo za aina nyingi. Taa zipo za aina nyingi. Kuna taa ambazo zinaongoza magari, kuna taa ambazo zinaongoza watembea kwa miguu, na kuna taa zingine zimewekwa mpaka kwenye kuna mabarabara ambayo tunasema maandaki, na yenyewe zinakuwa na taa zake maalum. Kuna zile barabara ambazo za chini, kuna taa ambazo zinakuwa ziko maeneo ya uwanja wa ndege, na zenyewe zinakuwa za aina tofauti tofauti. Lakini sasa tuje sisi kwa matumizi yetu sisi, mara nyingi kwa watumiaji wengi wa barabara tunatumia taa zile za kuongozea magari na watembea kwa miguu. Hizi taa zipo za rangi ya aina tatu. Kuna taa ya rangi nyekundu, kuna taa ya rangi ya njano, kuna taa ya rangi ya kijani, na kuna taa ambayo inatoa ishara ya mtembea kwa miguu ambayo inakuwa iko pembeni mwa barabara, kama kwa hizi barabara zetu tukipita ambazo zimefungwa hizi taa, kuna taa ambayo ipo pembeni mwa barabara ambayo inakuonyesha kabisa hii ni ishara ya mtembea kwa miguu, na yenyewe inakuwa ya mtembea kwa miguu, na yenyewe inakuwa na rangi ambazo zinakuwa ni mbili, na nyekundu na kijani. Sasa ambapo tunasema hizi rangi, maana ya hizi rangi, tunaposema rangi nyekundu, maana yake inakutaka mtumiaji wa barabara inapowaka ukiwa unatokea kwa njia ile, rangi nyekundu inakutaka usimame. Maana yake utii sheria bwana, taa inaniambia mimi ni stop, lazima usimame ili uruhusu watumiaji wengine wa barabara waendelee kutumia ambao taa imewaruhusu. Mara nyingi itakapokuwakia we taa ya kustop, maana yake upande wako ule utakapokuwepo, mara nyingi kutakuwa na taa ambayo itaonyesha mtembea kwa miguu anatakiwa apite kwa muda ule ambao wewe umekuonyesha stop. Na zaidi kwa sisi tena kwetu ambao tuna bahati nzuri tumeweka zile taa za watembea kwa miguu na bado wakawekewa na michoro ya ardhini ambao ni zebra zip imewekwa. Kwa maana yake unapokutana stop, simama, maana yake kusimama kuna mtembea kwa miguu, maana yake atapita maeneo yale. Baada ya muda, kwa sababu zile zimesetiwa kwa muda, baada ya muda itawaka taa ya njano ambayo maana yake sasa itakwambia, itakupa tahadhari, jiandae kuondoka. Muda wowote unaweza ukaruhusiwa kuondoka, sio uondoke kwenye ile taa ya njano. Maana yake taa ya njano inakupa tahadhari, jiandae, unaweza kuondoka muda wowote. Inakuja itawaka taa ya kijani. Taa ya kijani sasa manake itakuruhusu wewe mtumiaji wa barabara kwa upande huo uliopo wewe kuwa uendelee na safari. Sasa tumeona wengi hawataki kufuata hizi taa wala kuziheshimu. Ndio maana tumekuja tena kutoa elimu kuhusu swala la matumizi ya hizi taa. Na changamoto kubwa inayokuja ni kwa watumiaji wanaotumia hasa pikipiki na bajaji. Ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana, ndugu mtangazaji.
Hawa hawataki kuziheshimu hizi taa. Ukienda ukifuata taa hata site, nenda taa ya site pale, nenda zile taa za stendi kule, nenda taa ya Nyerere, utaona wanachokifanya madereva wa pikipiki na bajaji. Unakuta kabisa imewaka taa nyekundu ya kustop. Unashangaa atatoka huko dereva pikipiki au dereva bajaji. Na tena wa pikipiki amebeba na watu, au wa bajaji kabeba na watu ndani mle, na wanaona anachokifanya. Atalazimisha kupita kwenye taa nyekundu ambapo amekuta watu, magari mengine, watumiaji wengine wa barabara wamesimama. Yeye anaona yeye ni special, analazimisha kupita kwenye zile taa. Na wewe abiria umebebwa, unaona huyu anavunja sheria. Maana yake sasa litapokuja kutokea madhara yake ni makubwa. Na wewe abiria unaliona ili, unaona tukio analolifanya, unajua kabisa hii taa imewaka ni nyekundu, hawa watu mbona wamesimama? Hata kama hujui hata taa za barabarani au rangi za barabara, lakini abiria umebebwa, lazima ujiulize kwa nini hawa watu wamesimama, alafu huyu unakuja naye mbona ana overtake hizi gari zote au ana overtake hizi bajaji zote alafu anapita? Lazima abiria na wewe lazima uwe na akili ya kujiongeza. Bwana, kwa nini wewe unapita? Hebu simama. Mbona wenzako wamesimama? Lakini wewe ukamwacha avunje taratibu na sheria, atalazimisha kupita. Anapoenda kupita, kwa sababu tumesema hizi taa hazionyeshi upande mmoja tu, labda kusema inaonyesha labda njia inayotoka Mpanda hoteli tu. Hapana. Kwa hiyo Mpanda hoteli ikikupiga stop, maana yake inawezekana ikawa imemruhusu mtumiaji mwingine wa barabara anaotoka mjini au anaotoka njia ya mkoani. Sasa wewe unalazimisha sasa taa ya kutoka magereza imekuzuia, unalazimisha kuingia barabarani. Maana yake unaweza kukutana sasa na magari ambayo yanatoka mkoani au magari yanayotoka mjini. Ukikutana nalo katikati pale, utafanya nini? Kinachofuata maana yake utagongwa. Katika kugongwa huko kuna vitu viwili sasa. Unaweza ukapoteza maisha au ukapata ulemavu wa kudumu au uharibifu wa chombo au vyote viwili vikatokea, kupoteza maisha, chombo kikaharibika. Kwa hiyo sasa mimi ni waasi madereva hawa wa pikipiki na bajaji, tuheshimu hizi taa, tufuate taratibu na sheria. Na hata hawa madereva wa magari na wenyewe wapo ambao wanavunja hizi sheria.
Yeah.
Na hasa ni waasi madereva wa serikali. Madereva wa serikali imekuwa ni changamoto, hawataki kufuata hizi taratibu. Unamuuliza, wewe mbona umepita pale? Anakuambia nilikuwa na haraka. Una haraka ya kwenda wapi? Una dharura gani? Kwa sababu ukisimama kwenye ile taa haizidi dakika, haizidi dakika.
Mm.
Sasa wewe una haraka ya dakika moja, hiyo haraka yako itaenda kukusababishia matatizo ni makubwa. Utakuja utagonga, mwisho wa siku umegonga. Haya, niambie sasa, hata bosi wako uliokuwa naye ambaye alikuwa anakulazimisha tuwai hawezi kusimama kukutetea wewe, kwa sababu wewe ulienda kusoma elimu ya udereva na yeye alienda kusoma cha kwake ambacho anakitumikia. Yeye yuko upande fulani serikalini au ofisi fulani, wewe kazi yako ni dereva, na wewe ndio sheria ulienda kuzisoma peke yako. Uliajiriwa wewe kwa sababu ya kazi hiyo, ambao wanaamini sheria na taratibu za barabarani unazifahamu. Kwa nini uje barabarani sasa useme mimi bosi aliniambia ni wai? Alikwambia uwai uvunje taratibu na sheria za barabara? Wewe si ndio ulienda kusoma? Unamwambia bosi, taa zimekataa, taa zimeniambia nisubiri, ngoja taa zinani, tuendelee na safari. Hapa ni kitendo cha, unamuelewesha bosi. Bosi, samani, taa hapa imetuzuia kuendelea na safari, cha kufanya tusubiri. Usikubali tuwe bwana, twende, mimi na haraka, nimeitwa, nimewahi.
Umeitwa kikaoni bwana.
Sasa umeitwa kikaoni, ulikuwa na taarifa ya kikao? Taarifa ya kikao ulikuwa nayo, kwa hiyo maana yake utakiwa uondoke kabla ili uwahi kikao.
Mm.
Kwa hiyo madereva wengi wa serikali imekuwa ni changamoto. Ukienda ukikaa pale ukiangalia, wengi wanaovunja taratibu kwenye magari ni magari ya serikali. Inakuja inaonekana sasa madereva wa serikali wenyewe wana kipaumbele katika kuvunja taratibu na sheria. Sheria haiko hivyo. Sheria ni msumeno. Kila mtu afuate taratibu na sheria inachotaka. Kama taa imekukuta imekupiga stop, stop, simama.
Mhm.
Na likija kutokea, kwa sababu hata bosi na yeye anaweza akaingia kwenye kesi hii Ikionekana huyu dereva amevunja sheria, amesababisha madhara, na bosi ukiwemo ndani ya gari na wewe unaona.
Mm.
Kwa bosi ulikuwa unaweza kumwambia huyu, bwana wewe simama. Si umeona taa hiyo, unaenda wapi? Simama. Lakini bosi na wewe umekaa ukakubaliana na haya yanayofanyika, maana yake na wewe ni mmoja wa watuhumiwa katika kesi hiyo. Kwa hiyo sasa mimi niwase tufate taratibu na sheria, na taa zinataka nini.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.